Mtambo huu umechangiwa na taasisi ya Bankers Association pamoja na JKCI. Kwa kweli mmeonyesha mfano mzuri sana wa kurudisha baadhi ya mapato yenu kuwarudishia wananchi ambao na wao waweze kupona. Niwaombe gharama ziwe affordable, ziwe za chini, kusaidia na mfuko wetu wa NHIF vile kutokulipa gharama nyingi sana kwa wagonjwa. Sasa hivi kuna vyumba vya ICU vinachaji mpaka 500,000 bila kuweka gharama za dawa. Tukiweka na dawa gharama zinakuwa ziko juu sana. Mungu ametupa oxygen tunaipumua bure hapa, lakini ukipata matatizo ya kiafya lazima usaidiwe na mtambo huu. Hasa na nyinyi wataalamu wetu, basi kwa vile mradi huu umechangiwa, na nyinyi mwe sehemu ya kurudisha mchango huu, kuwafanya wananchi wapunguziwe gharama ili na wao waweze kupata huduma safi na salama na kupunguza makali ya mfuko wa NHIF. Nimefurahi sana kuambiwa kwa sasa agizo la Rais la kila mkoa kuwa na plant ya oxygen kupunguza usumbufu wa kutoka Katavi, kutoka Mwanza, kutoka mwisho wa reli kuja Dar es Salaam kuchukua oxygen. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maono yake, lakini na nyinyi watendaji ambao mmepokea maagizo hayo na sasa mmeanza ku walk the talk. Tuna mipango mingi, lakini kama hatuitekelezi tutakuwa tunakwama, tutashindwa kumsaidia Rais kwenye azma yake na passion yake kwa taifa lake.
Mtambo huu mpaka kufikia hatua hii ya uzinduzi umegharimu jumla ya shilingi 526,604,116, ikiwa ni shilingi za Kitanzania milioni 320 kwa ajili ya ununuzi wa mtambo na shilingi milioni 70 kwa ajili ya kasha la kuhifadhia mtambo, usafirishaji na milioni 136,604,116 kwa ajili ya kusimika na kusambaza hewa hapa hospitalini katika mawodi na sehemu zingine. Mtambo huu ni mkubwa na umegharimu pesa nyingi. Ni jukumu la taasisi yetu na wote wanaohusika kuulinda ili uweze kutoa huduma stahiki kwa walengwa, yaani Watanzania. Ndugu mgeni rasmi, mtambo huu unatumia umeme wa KVA 60 na kuzalisha hewa ya oksijeni yenye ujazo ya milimita square 21 kwa saa yenye kasi ya mita square 5 kwa saa wakati wa kujaza kwenye mitungi. Mtambo huu una vifaa vingi ndani yake kama ulivyojionea mheshimiwa, vikiwemo kifaa cha kupima ubora wa oksijeni inayozalishwa, kifaa cha pressure transmitter, kifaa cha kujaza hewa refrigerated air dryer inayokausha hewa hadi square mita 312 kwa saa. Tanki la kupokea hewa lina lita 1000 na tanki la kupokea hewa ya oksijeni wakati wa kutoa lina lita 1000. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa hewa ya oksijeni katika hospitali na vituo vya afya kwa wagonjwa mbalimbali wanaohitaji kuongezewa hewa ya oksijeni hawa ama wanaoshindwa kabisa kupata hewa ya asili kutokana na changamoto za kiafya, JKCI Dar Group ilikuwa ikinunua oksijeni kwa kujaza mitungi kutoka kwa watoa huduma mbalimbali ikiwemo Tanzania Oxygen Limited na Salima Oxygen Limited kwa gharama kubwa. Hivyo kulikuwa na uwezekano wa kuishiwa gesi au kutokupata pure oxygen na kuhatarisha maisha ya wagonjwa wetu, japo haijawahi kutokea. Mtambo huu utapunguza gharama za uendeshaji kwa asilimia zaidi ya 3.7 kwa mwaka wa kwanza na kuwa kila sehemu inayotumia oksijeni imeunganisha. Hivyo italeta urahisi wa utoaji wa huduma kwa wagonjwa wetu kwa haraka na pia uzalishaji ukiongezeka, tunaendelea kutoa huduma hii katika hospitali zinazotuzunguka.
Na kuweka umahiri mkubwa katika kuhakikisha kwamba huduma hizi za kibingwa zinapatikana hapa nchini. Na tunakumbuka wakati ule anazindua zile fedha za IMF, msisitizo ilikuwa ni kupatikana kwa oxygen plants. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninayo furaha kukuambia kwamba hospitali zetu zote za rufaa nchini sasa hivi zina oxygen plant, na ile mahangaiko ya kwamba mtu anachukua gari kutoka Katavi kuileta huku sasa imepungua. Hii ni hatua kubwa, na hii inaonyesha matokeo haya yana aksi dhima yetu ya kutoka uhuru kwamba tukitaka maendeleo tunahitaji kuwekeza kwa watu, kuwa na siasa safi na uongozi bora. Na hii inaonyeshwa kabisa na kiongozi wetu mahiri Mama Samia Suluhu Hassan. Naomba tumpigie makofi kwa kutuongoza.
Watanzania kwa sasa tunafaidi matokeo ya uwekezaji huu wa kimkakati ambao unaendelea kupitia kwenye 4R za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa.